Ninaamini ya kwamba Mungu atatubariki. Wacha tuombe ni kwa sababu ya neno. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tumesema ni asanti, ni kwa sababu wewe ni Bwana. Tumekushukuru Mfalme, umetuwezesha, tumeona asubuhi wa leo. Ninasema ni asanti Jehova, ni kwa sababu ya wakati wa maombi Jehova. Ninasema ni asanti Mfalme Mtakatifu, umetuwezesha tena tumeingia katika session nyingine Jehova ya Bible study. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo unitumie kama chombo nikikabidhi neno hili mikononi mwako Baba Jehova. Ninaamini ya kwamba Jehova utatupatia ufunuo na tutabarikiwa mahali hapa. Tunaombea hata wale wako njiani, nikiamini ya kwamba utakuwa pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba hata tukiamini.
Amen.
Tunataka kuangalia kwa maandiko umuhimu ya maombi katika maisha ya Mkristo. Ninasema hivi ni kwa sababu mimi nikiwa mmoja wao wale watu saa zingine maombi inashuka chini, kuna vitu huwa zinafanyika katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia tutaangalia ni nini inazuia hiyo maombi ndio tusikuwe na maombi. Tunataka kuangalia effect ya prayer, na kuna vitu zingine ni tutaguzia mahali pale, na ninaamini ya kwamba kupitia mafunzo hii Mungu atatuelekeza na tutajua vitu zile hatujui katika safari hii ya wokovu. Maombi ndiyo kitu shetani anapigana nayo. Shetani anajua vizuri sana ya kwamba wakati niko prayerful, nitakuwa shujaa katika hii kingdom. Na ndio maana anajaribu na njia zote ili prayer isikue katika life yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi nikajifunza kitu na hii mambo yetu ya Kenya hapa. Wakati upinzani wanapanga mambo yao ya maandamano, kama serikali wanaangalia vizuri, wanajua ya kwamba nikikamata huyu na huyu na huyu, wale watu hawatajitokeza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata sisi katika kingdom, shetani anajua ya kwamba nikifanya jambo hili na hili na hili, basi atakosa nguvu. Na ndio neno la Mungu linatuambia kwamba katika kitabu cha Mathayo chapter 26, tufungue Matthew chapter 26, nitasoma kuanzia verse 36. Neno la Mungu linasema Mathayo 26 kuanzia 38. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Verse 39. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba, akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akawaambia Petro, je, hamukuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Wacha tusimamie hapo kwanza. Neno la Mungu nasema ya kwamba Yesu Kristo akachukua Petero wakapanda nao milimani mahali walikuwa wanaenda kuomba. Lakini Petro nao mandugu hawakuomba, ni kwa sababu mwili ilikuwa na udhoefu ama udhaifu. Walikuwa wadhaifu katika prayer, wakaanza kulala. Kulala hii tunaangalia spiritual. Wakati anaambia wanafunzi wake ya kwamba je, hamwezi kesha hata lisali moja mukaombe? Ni kwa sababu gani? Yesu Kristo alikuwa spiritual, akijua ya kwamba kulikuwa na vita mbele yake. Na vita Yesu Kristo alipitia ni vita mimi na wewe asubuhi wa leo tunajua ya kwamba Alikuwa anaenda kusulubishwa. Wakati tunaangalia kusulubishwa kwa Yesu, ilikuwa na utata mingi. Ni kwa sababu before asulubishwe, neno la Mungu linasema ya kwamba akajikuta katika mikono ya wale wengine, wakaanza kumchapa ama kumfunga, lakini mwanafunzi wa Yesu alikuwa anaitwa Petero. Ni kwa sababu hakuwa ameomba wakati ule, hasira ikamwingia akakata mtu masikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo alikuwa anajaribu kumaanisha ya kwamba wakati Joseph utaomba sana, kuna vita itakuja mbele yako na utajua ya kwamba hii ni vita ya kiroho.
Amen.
Yesu anaambia Petero ya kwamba nani akakwambia mkate masikio? Nani akakwambia kwamba vita ile iko mbele yako ni vita ya physical? Ninasema hivyo ni kwa sababu gani? Hata mimi wakati ninalala usingizi upande ya prayer, ninakwanga na hasira nyingi zaidi. Ni kwa sababu mimi ni mwanadamu. Petero ni kwa sababu hakuomba, akajifanya ama akajua ya kwamba ni kwa sababu ninapenda Yesu sana, niko tayari kumkufia ili nipigane hata physical. Na kumbe Yesu hakuwa anataka hivyo. Yesu alijua ya kwamba kupitia prayer hapo, kupitia hiyo maombi, kuna mali watashikwa, kuna mali Petro ataambiwa ya kwamba kuna wakati nilikuona na Yesu Kristo nani unafanana na yeye. Petro akasema ya kwamba mnadanganya, mkuwahi ona mtu kama mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro akakana Yesu mara ya tatu, ni kwa sababu hawakuwa kwa prayer jana yake. Mungu anatuondoa asubuhi ya leo ya kwamba wakati hatutaomba kuna vitu zitafanyika na tutaanza kumkana tukisema ya kwamba Mungu hajibu prayer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasema hivyo ni kwa sababu gani? Shetani analeta vitu tunasema kukua wazembe katika safari hii, tuanze kulala, tukose kwenda kwa Bwana hata kama ni lisali moja. Lisali moja linamaanisha ya kwamba ni kwa sababu shetani anajua vizuri sana ukimfuata Yesu hapa na hapa utakuwa mtu prayerful, basi ataleta vikwazo katika maisha yako, watu wakose kuingia mahali hapa, kusemekane ya kwamba maybe hakuna amani, tusiwahi kuja mahali hapa hata wiki mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani analeta vikwazo akijua ya kwamba katika maisha ya huyu ndugu ama maisha ya Jose, wacha niingilie maybe mama ili aanze kumdharau. Wakati aanza kumdharau, Jose atarudi nyuma, aanze kuquestion Mungu, kumwambia kwamba je, haujui ya kwamba mimi ni mtumishi wako? Hizo sasa tunarudi kwa mwili, jinsi ya kina Petro walilemewa wakati ule, wakaanza kufight physical. Mkristo, wakati tunakosa prayer, ndio unasikianga mtu akisema ya kwamba utajua mimi ni nani. Tunaanza kuongea na kiburi, kusema ya kwamba hata kama ninasimama katika madhabahu, hiyo Bible naweza weka chini kwa dakika 5 na nitamalizana naye mahali hapa. Wakati Mungu anatuambia ya kwamba tuzidi kukesha na prayer, alijua ya kwamba safari ya kutafuta Yesu Kristo iko na njia nyembamba na watu wachache ndio watakayepata hii njia. Njia nyembamba nilijua ya kwamba wakati tunatafuta Yesu Kristo, kitu ya kwanza tunaonekana wanyonge mbele ya mwanadamu. Petero angeonekana mnyonge hata kama wale walikuwa wanajaribu kushika Yesu Kristo hivi, Petero angekuwa spiritual kabisa, hangekata ule jamaa na panga. Ni kwa sababu gani? Mtu angekata huyu ndugu bado ni huyu Yesu Kristo. Ni kwa sababu yeye alikuwa na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nina pray, wakati tuna pray, kuna wakati nilipray nikajaribu kuingia deep, nikaanza Kuogopa hata kubishana na mtu. Wakati tunaomba sana, hata kuexchange maneno zile zinatuleta kwa majaribio haitapatikana mahali pale. Tunaomba Mungu, mimi nikiwa mmoja wao, ya kwamba tuwe waombezi mpaka wakati mtu akikuangalia anajua ya kwamba wewe hata unanga nguvu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nasema nyumba yangu, wakati ninakosa prayer kidogo, hata wiki moja, tuache hata mwezi ama wiki mbili, wakati ninakosa prayer wiki moja, wiki mbili, hiyo ndoa inawaka kama moto. Kwa sababu gani? Msingi ya hiyo ndoa iliwekwa na prayer. Wakati unakosa prayer, hiyo msingi inakosa nguvu, inaanza kutingika hivi. Na hiyo ndio kitu inafanyika hata na nchi yetu ya Kenya hapa.
Amen.
Round hii tumeweza kukaa ni kana kwamba tunasahau ya kwamba Kenya hii tuliweka mikononi mwa Bwana, na ndio maana inazidi kutingika. Jana nikawa kwa harusi ingine ya mtoto wa dadangu. Ilikuwa harusi kubwa na harusi ya baraka. Nikajifunza vitu mbili mahali pale. Ni kwa sababu ya harusi ilikuwa harusi ya baraka na watu walijitokeza kwa wingi. Mungu alijidhihirisha kwa ndoa ya ule ndugu, ni kwa sababu huyo ndugu alimgoja Mungu kwa wakati wake. Nikajifunza jambo ya kwamba huyu ndugu baada ya hii harusi waende kwa hiyo matrimony, hiyo sherehe, warudi wasahau ya kwamba ndoa hii iliwekwa kwa msingi ya prayer, wawachane na prayer, ndoa hii itakuwa na msuko msuko. Na ndio Mungu anatuambia kwamba tukeshe tukiomba ili tusiingie katika majaribio. Alikuwa anamaanisha ya kwamba kuingia kwa majaribio, alikuwa anasema ya kwamba wakati majaribio itakuja ni kwa sababu wewe si mtu prayerful, basi utazama ndani. Na ndio makofi itaanza hata kwa manyumba zetu wakati tutakosa prayer. Pale ndio slap zitaanza kufanya kazi. Pale ndio matusi zile mbaya mbaya tutaanza kutusiana na tuone ni kana kwamba hiyo kitu ni big deal. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema ya kwamba mungekesha na mimi hata kama ni lisali moja tu, ili wakati tunafika mahali pale mstahimili hiyo jambo. Na hiyo jambo, watu wa Mungu, tunajua ya kwamba ilikuwa jambo kubwa sana. Ni kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba walianza maombi usiku, sijui ilikuwa saa 4, saa 5 mpaka saa 9 ndio hii jambo ilikuwa inafanyika. Na hiyo jambo ilifanyika. Jambo lingine, kama we si mtu wa prayer utatoroka mbio. Yesu niliangalia kwamba maybe Jesus alistahimili hii jambo ni kwa sababu alipray. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alijua ya kwamba jambo hili lazima lifanyike, lakini Yesu bado hakulala. Yesu alikuwa na uwezo ya kusema ya kwamba ni kwa sababu mimi ni Mungu, sina haja ya kulala na nitashinda majaribio hii. Lakini akajua ya kwamba vita ni kuomba kila wakati na kusema ya kwamba wacha wili yako na itendeke, wacha kila kitu inafanyika hata kwa marriage yako ikuwe jambo la kutukuza wewe, bali si mimi. Ndio maana Yesu anasema ya kwamba wacha wili yako na ifanyike, ingekuwa ni yangu kikombe hiki ningeondoka, lakini wacha wili yako na litendeke. Ndio maana alikuwa anaomba mahali pale, na ndio Mungu anasaka asubuhi ya leo ya kwamba kila kitu tunataka kufanya kwa maisha yetu, wacha Mungu aingilie na tunyenyekee, basi tutapata ushindi katika jambo hilo. Last week tukasema ya kwamba Mkristo kupatana na vita si jambo la kigeni. Kupatana na vita ni jambo Ilianza na mtu tunamfuata Yesu Kristo wakati ule, na ndio tunasoma habari yake mahali hapa katika kitabu cha Mathayo chapter 26 verse number 36. Tunajua ya kwamba mapito ya kwanza kufungua njia ya hii salvation ni yeye alianzisha, ilianza na yeye. Na neno la Mungu linasema ya kwamba wakati alisulubishwa mahali pale, watu walikuwa na mock wakimwambia kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu basi shuka mahali pale. Na ndio mimi na wewe, ni kwa sababu kuna vita lazima zikuwe katika maisha yetu. Kuna watu watakuja waseme ya kwamba basi kama ni wewe umeokoka ya ukweli, hebu jitoe katika hii jambo. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati watu wanasema ya kwamba kama wewe ni Mungu, hebu jitoe katika hii jambo, Yesu amenyamaza tu akiwaangalia. Ingekuwa mimi siku ya leo ningesema hata mtu amesema hivyo, wacha alaniwe. Ni kwa sababu alikuwa na powers wakati hata katika hiyo cross. Hata mimi wakati ninaomba, basi Mungu atanisaidia. Kuna vitu zingine hatutabishana nazo. Verse 40 inasema akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akawaambia Petro, je, hamukuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Ufunuo nilipata mahali pale ni ya kwamba neno la Mungu nasema ya kwamba roho iko willing, lakini mwili ni dhaifu. Kuna mahali tulisoma ya kwamba safari ya uokovu, neno la Mungu nasema ya kwamba iko na unyembamba yake. Unyembamba tunasema ya kwamba mwili hii inaweza taka hata nilale. Kuna siku nilisema hapa ya kwamba kuna wakati hata mimi, ni kwa sababu mimi ni mwanadamu, ninatamani siku moja, Sunday moja, niamuke asubuhi hata saa 4, nikae nikunywe chai, nianze kuangalia tu TV live, nisikuje mahali hapa. Ni kwa sababu mwili maybe iko dhaifu, lakini Mungu anasema ya kwamba katika safari hii mwili iko dhaifu, lakini roho inataka. So ni vitu mbili zinapigana katika hii kingdom. Na ndio Mungu anasema ya kwamba katika kitabu cha Petero, sijui ni wa kwanza ama wa pili, ya kwamba lazima tushinde mwili hii. Anasema ya kwamba hatuwezi furahisha Mungu kupitia mwili wa kawaida. Na ndio maana kina Petro ni kwa sababu aliambiwa wakeshe wakalemewa, ni kwa sababu mwili ilipata nguvu kuliko roho. Na ndio maana nilikubaliana na mtumishi siku moja mahali hapa ya kwamba kuna wakati hata mimi siku ya Friday nilikuwa naenda kwa nyumba. Mimi nafanya kazi hapa na church iko hapa. Sasa nataka niende kwa nyumba huko Kawangware, ati tena nirudi saa 3 saa 4 mahali hapa. Wakati unafika kwa nyumba, mwili inaanza kusema ya kwamba ni wakati wa kulala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni kwa sababu safari hii ni nyembamba, nikagundua ya kwamba hata mimi siku yangu ya kuja kwa kesha, mimi siendi kwa nyumba, mimi natuma pesa. Natoka kwa kibanda nakula maybe hapa, narudi mahali hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa sababu ni vitu mbili zinapigana. Na wale walishinda vita hii ni watu wale walijikana na wakaamua ya kwamba liwe liwalo, tutaenda pamoja na yeye. Na ni watu wa prayer. Na tunajua ya kwamba wakati tuna pray, basi njia nyembamba zitakuja automatically katika maisha yetu. Njia nyembamba ni ya kwamba matusi Kwa mfano, matusi haitaingia kwa dada ama brother. Mtu anakukosea unamsameanga tu. Hiyo ni njia nyembamba. Njia ile kubwa tunajua ya kwamba wakati mtu amekukosea, wewe unaweza fanya jinsi unataka. Unaweza fanya shortcut ile unataka katika maisha hii. Lakini ni kwa sababu wakati tulikiri kufuata Yesu, njia nyembamba inakuja kusema ya kwamba hakuna revenge tutafanya. Na niligundua ya kwamba katika hii safari ya Mkristo, kukosewa ni kitu iko, lazima utakosewa. Tulijua hapa ya kwamba wakati unaomba na kweli na haki, kuna vitu lazima zitakuja kwa maisha yako, maybe mali unashiriki ama hata mali unaishi ama mali unafanya kazi ama mali ulizaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasema hivyo ni kwa sababu gani? Kuna mali sasa ninaishi mali pale. Na mali ninaishi pale, mimi nilifikiria ya kwamba ni kwa sababu ninaomba sana ama ninaomba nitaishi nywe. Nilikuwa namaanisha majirani Mungu atawaweka chini yangu, wataniheshimu maybe, ama kutakuwa na peace kila wakati mahali pale. Nawaambia kwa hiyo plot tuko kama watu 6, lakini kuna mtu mahali hapo mmoja, huyo ndio mwiba katika nyumba yangu. Kwa sababu ni gani nasema hivyo? Hata kama unaomba, kuna vitu lazima zitakuja kwa maisha yako ushindwe kujua ya kwamba hii ni mambo gani, na maybe hiyo kitu inakuja ndio uingie katika prayer. Huyo mtu hataki kutuona kwa hiyo plot, na ni tenant kama sisi. Bwana asifiwe sana. Akipata hata na mama ni kusukumana. Sasa mimi naangalia hii kitu kiroho, najaribu kuangalia ama hii kitu inafanyika ili watu waingie kwa prayer. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anaweza omba pasipo na kitu inamsukuma. Akina Petro ni kwa sababu hawakujua ni nini naambiwa, kwa sababu gani walikuwa naambiwa waombe, lakini kupitia neno hili kulikuwa na vita somewhere, na ilikuwa ni kesho yake vita kubwa ikue, ndio maana alikuwa anaambiwa wa pray. Leo hii Mungu anatuambia tuombe ni kwa sababu maybe huyu jirani ninaongelea huyu, pasipo na maombi vita itakuwa mahali pale. Na tujui kupitia vita maybe mtu atakuwa mahali wapi. Hatujui kupitia vita ndio shetani atakuja kuniaccuse kusema ya kwamba ni kwa sababu watumishi wanapigana basi hawataona ufalme wa mbingu. Ni kwa sababu maybe matusi itaanza kukua mahali pale, kupitia hiyo matusi kulaana ikuwe mahali pale, na kuangalia shetani kwenda kuniaccuse ama kuaccuse mama, wasema ya kwamba watu hawa wafai kubarikiwa ni kwa sababu wanafanya jambo hili na hili. Na ndio maana Mungu anatuambia asubuhi ya leo ya kwamba tuzidi tukiomba kila wakati. Hata kwa hizi kazi tunafanya mahali hapa,